Good people, guys, when you hear anything is possible in Kenya, just weka tick kabisa, anything is possible guys. Kuna this jamaa anaitwa Kevin Kang'ethe. This jamaa have been trading from last year, na si Kenya tu peke yake, amekuwa akitrade mpaka kule US. 'Cause this guy alitumia akili zake tu vizuri vyenye ataua msichana wa wenyewe anaitwa Margaret Bitu, na akajua it's the high time akimbilie mafichoni Kenya. So wakiwa pale US, ni wa Kenya, wakiwa pale US walienda wakapendana na huyu msichana, but pale kwa ile mapenzi huyu msichana alikuwa anataka kuolewa, but jamaa yani hakuwa in it. So huyu jamaa ikisemekana kuwa alisikia fununu kuwa huyu msichana alikuwa anaona mtu mwingine, but bado walikuwa ile wako tu marafiki, but huyu msichana yani hakuwa amekata zile ties kabisa zao, ile love yani walikuwa nao hakuwa ameikata, cause yeye alikuwa anataka mtu wa kumuoa. So this jamaa vyenye alisikia hivyo, sasa alifanya plan zake, akaambia msichana, mimi naenda wapi? Naenda Kenya na ningetaka unipeleke wapi? Airport. So wakachukuana moja kwa moja mpaka Logan Airport. Kufika pale, jamaa alienda akadugaduga msichana visu na akamwacha kama amekufa. So msichana alipatikana airport kwa parking kama amekufa. Kwa hivyo huyu jamaa alienda akamuulia tu hapo na akamwacha hapo, and he went ahead vyenye plan zake zilikuwa, akachukua ndege na moja kwa moja mpaka Kenya, akaingia mafichoni. Akaingia Kenya mafichoni. But last week huyu jamaa alishikwa akiwa kwa club moja pale Nairobi na akapelekwa Muthaiga police station. Guys, mtu mwenye amekuwa akitafutwa from last year November alishikwa January ikikuja kuisha. But let me tell you guys, Kenya yetu tafadhalini, hii Kenya, anything is possible. Anything is possible as long as uko na nini? Uko na pesa. Anything is possible. So ujue this jamaa amekuwa akitafutwa Amerika, wamekuwa wakisaidiana na mapolisi wa Kenya, so kumshika na wakamshika jamaa, akapelekwa moja kwa moja mpaka police station. Ndio sasa arrangement zipangwe vyenye sasa atarudishwa wapi? US, cause ni citizen wa US, aende akafanya kesi zake huko, cause hiyo kitendo ili happen huko. Unaona hakuna venye ange kesi Kenya. We watu wangu Kenya, imagine jamaa akiwa police station saizi inasemekana hayuko, yani alitoroka. We Kenya, anything is possible watu wangu. Imagine mtu amekuwa anatafutwa for all that long, anashikwa, anaingia kwa mikono ya serikali, but all of a sudden jamaa ati ametoroka. Ametoroka aje? Alitoka aje? Alitoroka ama aliambiwa aende akafagie pale nje ama kulienda aje? Guys, what do you think? Yani unaweza fikiria ni nini? Kuna nini? Huyu jamaa alitoroka tu. Kuna mtu alikula hongo mahali. Kwa unajua hii Kenya yetu nayo mambo ya hongo. Oh, hiyo ndio imeharibu hii Kenya yetu. Hiyo ndio imeharibu hii Kenya yetu. What do you think? Unafikiria aje? 'Cause mimi najaribu kufikiria maybe aliambiwa aende akafagie nje. Akakunywa maji. Ama kuna mtu mwenye alikula kitu kidogo akaambia jamaa, wewe tena ingia mafichoni. Guys, hii Kenya yetu, do you think kuna justice? Is there justice? Do you think hizi ofisi za serikali, especially hizi police station, Do you think kuna kazi inafanywa pale? Saa hizi guys, do you think hata kuua mtu, yani unaua tu mtu na unatoka tu hivi as long as tu uko na pesa? Guys, nakumbuka kuna hii kesi ya, I'm sorry to talk about this but I have to. Babu Owino, ile time alishoot ule DJ, ikasemekana kuwa atafungwa na mpaka wa leo hajaifungwa. Kukaambiwa kuna kesi, mpaka wa leo mi hata sijuangi hiyo kesi iko wapi. And let me tell you guys, hiyo kitu imekaa. Huyu DJ alienda mpaka yani amekaa hospitali, haezi tembea, hakuna kitu anaweza fanya, but hajaipata justice hata kidogo. Hajaipata justice hata. So guys, do you think hii Kenya yetu kama uko na pesa, yani unaweza fanya kitu yoyote yani ya kuumiza watu na unatoka tu hivyo? Naangalia, najaribu kuangalia hii nini ya Kang'ethe. Ujue hii nini ya Kang'ethe, huu Kang'ethe amekuwa akitafutwa na government ya Kenya na ya US. Na wakafanya tu vizuri sana, tukasema oh, serikali yetu iko na mkono mrefu. Hey, jamani, this is a joke of the year. Ati serikali yetu iko na mkono mrefu. But sasa mnasikia watu wenye wako na mkono mrefu ndio wao wanaachilia watu wanaenda tu bure. Anaachiliwa tu, si ati ni bure, hawawezi wakamwachilia bure. Lakini ujue hajakuwa punished. Hakuna justice yenye imefanyika, but hapa kuna mtu mwenye amechotewa kitu. Lazima hiyo nao ni lazima, si kwa hapo, but kama ametoroka lazima kuna mtu mahali amechotewa kitu. Of which it's very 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 sad. Kwa sasa hata mtu mwenye leo alikuwa anataka kuua mtu atamuua tu, kama ako na pesa atamuua tu, kwa anajua pesa yake itafanya kazi. And that's how it goes in Kenya. As long as tuko na pesa. That's how it goes. Corruption, corruption. Achani niwaambie. Hata nilisikia Ruto akisema atawastaki kwa Mungu. Jamani, but mi sometimes nakaanga tu hivi chini, naomba tu Mungu atusaidie. Unaona nchi zingine, acheni niwaambie, hakuna corruption hata kidogo. Yaani huwezi sikia ati mtu anatoa hongo, hakuna hata kidogo. But hii Kenya yetu hakuna mahali hakuna corruption. Hakuna. Na ndio unaona nchi yetu yani inaendelea kukua mbaya, yani inaendelea kukua chini. Instead yani watu wafurahie maisha, instead yani watu wakae na raha kwa nchi yao. Yani watu wengi sana, namba kubwa unapata wanafinyirika. So guys, acheni niachie hapo na let's hope ati atashikwa tena. Hiyo pesa tuseme mwenye amepatiwa hiyo pesa maybe ndio atoke ako lucky, cause mara ya pili I know pia atashikwa. Yeah, so guys, that's our Kenya. That's our country Kenya.